Daktari huyo mwenye umri wa miaka 34 aligundua virusi hivyo na kuvifananisha na SARS, mlipuko uliowahi kutokea mwaka 2003. Li Wenliang ndiye daktari aliyethubutu kutoa ujumbe wa tahadhari kwa madaktari wenzake tarehe 30 Disemba, lakini polisi walimtahadharisha juu ya kutoa taarifa hizo na baadaye aliamriwa na polisi kusaini barua ya kwamba ametoa taarifa za uongo na kuzusha taharuki miongoni mwa jamii. Dr. Li aliweka habari kwenye mtandao wa Weibo akiwa kitandani hospitali na kueleza kuwa namna alivyoanza kukohoa na kupata homa. Ghadhabu na huzuni zilitanda kwenye mtandao wa kijamii wa Weibo pale taarifa za kifo cha Dr. Li zilipotangazwa na baadhi ya watu wakilaumu kukosekana kwa uhuru wa kuongea. Virusi hivyo mpaka sasa vimeua watu 565 na watu 28,000 wana maambukizi nchini China. Hata hivyo, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, idadi ya vifo na maambukizi mapya yanazidi kuongezeka kila wakati. Rais Xi Jinping amewataka wananchi wa taifa lake kuona ugonjwa huo ni janga la kimataifa. Mpaka sasa idadi ya wahudumu wa afya imezidi kupungua katika eneo la Hubei. Barani Afrika, uangalizi umeendelea ambapo nchini Libya ukaguzi umeendelea katika uwanja wa ndege wa Tripoli ambapo kituo kikuu cha kudhibiti magonjwa nchini humo kikitaja hatua za kujikinga na ugonjwa huo.
ولو في أعراض اشتباه بفيروس الكورونا يتم إحالته إلى غرف العزل في أحد المستشفيات المخصصة لذلك.
Kama kuna aina yoyote ya mtu aliyeathirika na virusi hivi, atawekwa katika chumba maalum cha uangalizi katika hospitali maalum.
Hata hivyo, mpaka sasa barani Afrika hakuna mgonjwa yeyote wa korona aliyeripotiwa, huku angalizo likitolewa kutokana na mwingiliano kati ya bara la Afrika na China. Shirika la Afya Duniani WHO liliripoti kuwa virusi hivi ni janga la dunia, huku shirika hilo likihofia nchi masikini kushindwa kudhibiti ugonjwa huo. WHO imeendelea kutoa vifaa vya kuangalia virusi hivyo, huku kufikia mwishoni mwa mwezi huu nchi 36 za Afrika zitakuwa zimepata vifaa maalum vya kuchunguza virusi hivyo. Nchini Tanzania, serikali imetangaza kutenga eneo maalum kwa ajili ya kuhudumia waathirika wa virusi hivyo, huku wataalamu zaidi wakifundishwa. Nchi nyingine za Afrika ikiwemo Kenya, Ethiopia, Ivory Coast, Ghana pamoja na Botswana imekutana na hofu ya wagonjwa wa korona, lakini baada ya kuchunguzwa walikutwa hawana virusi hivyo, huku Uganda zaidi ya watu 100 waliwekwa katika karantini katika uwanja wa ndege wa Entebbe.